So grateful wakati mnakuja kulia pamoja nasi. Hata kama jambo limetokea, tunasema asanteni, maana mmekuwa wajoli wetu.
Na kile niko nayo mimi kwa majina, nikisimama hapa, mimi ndio mwakilishi wa wamama na niko na huzuni sana. Si mnajua mama ako na huzuni. Baba Kaburengu tulianza kukufa kitambo. Hii accident si ya leo. Hata kabla ya hii flyover tulikuwa tukikaa hapo. Mnakumbuka kuna ngali iliingia pale kwa nani, kwa mzee alikuwa anaitwa Lando, ikaua watu na accident tunapata kila wakati. Leo ninaomba na msikie kilio cha Kaburengu.
Alafu kuna ile wakati mtu anapokuwa amepata ajali ya sisi kama tunaweza jitokeza kufanya first aid. Unajua inatakana tuwe na ile vitu, naomba tunataka tuwe na ile gloves.
Tumechoka kila siku tukiahidiwa vitu ambayo havitendeki, lakini leo najua vinatendeka. Jili penye hii kiato kinatufinya, kinakufinya hata wewe jiliwe ni mkaaji wa area hii.
Ni ya kwamba watu wetu hapa Kaburengu, wamama na wote wanaofanya biashara, hatuna mahali ya kufanyia kazi kwa sababu ya jinsi ilivyo, watu wanakaa sana kwa barabara. Kwa hivyo jambo lolote likifanyika, tunakuwa na casualty. Kwa hivyo, Bwana Deputy Governor, tunaomba ya kwamba tafadhali tutafutiwe tu shamba, na nashukuru Mungu maana umekuja na hayo mipango mizuri. Hakikisha Kaburengu kuna shamba, maana tulikuwa na shamba letu na likachukuliwa na Kenha. Kwa hivyo hata mahali pa watu kujisaidia hakuna. Ninaomba ya kwamba county government jambo hilo ilifuatilia.